Baada ya wekundu wa Msimbazi, inazungumzia Simba Sport Club, mambo mengi msimu huu kuwaendea kombo, wameamua kufanya sajili au sajili ambao wana uhakika ni sajili ambazo zitakuwa imara kwao kuhakikisha kwamba watabeba vikombe vya kutosha msimu ujao, ili kujihakikishia wanarudisha heshima yao ya awali ambayo walikuwa nayo kutoka kipindi cha muda mrefu hapo misimu kadhaa hapo nyuma. Kwa hiyo Simba Sport Club baada ya Mo Dewji kusema kwamba ataingilia kati katika swala zima la usajili wa wachezaji ili kuhakikisha kwamba timu hiyo inapata wachezaji sahihi na si bora wachezaji. Kwa hiyo inahakikisha kwamba wanapata wachezaji sahihi kwa ajili ya kuisaidia Simba Sport Club kwa ajili ya kurudisha ile heshima ambayo ilikuwa nayo awali na kuhakikisha kwamba Simba Sport wanabeba vikombe, wananyuka vikombe vya kutosha. Sasa mchezaji wa AS Vita ni winga machachari kabisa ambaye anafahamika kama Elie Mpanzu tayari amesha saini wekundu wa Msimbazi kwa muda wa miaka miwili. Kwa hiyo Elie Mpanzu, kilichobakia sasa hivi ni Simba Sport Club kutambulisha, na kile ambacho kilitakiwa kufanyika tayari kimeshatamatika na hatua iliyobakia ni kutambulishwa rasmi kwamba mchezaji halali wa klabu ya Simba. Kwa hiyo Elie Mpanzu tayari amesha saini wekundu wa Msimbazi baada ya Simba Sport kumalizana na AS Vita kuhakikisha kwamba wanahitaji saini ya mchezaji wao huyo ambaye ni Elie Mpanzu ambaye amekuwa na kiwango bora sana katika timu yake ambayo alikuwa anakichezea, anazungumzia AS Vita. Kwa hiyo Simba Sport walikaa mezani na AS Vita kuhakikisha kwamba wanaichukua saini ya mchezaji huyo, na tunaweza kusema kwamba kila kitu kimeshakamilika asilimia 100, na kilichobakia tu ni kuwekwa wazi kwamba mchezaji huyo tayari ameshajiunga na wekundu wa Msimbazi na ataanza rasmi majukumu yake kwa ajili ya kuitumikia klabu yake mpya ya Simba Sport Club. Kwa hiyo Simba Sport wameamua kufanya sajili hizo kuhakikisha kwamba hawatahitaji tena kurudi nyuma kule ambako wametokea, kwa sababu kumekuwa na hali ambayo si nzuri au hali ambayo haileti afya katika klabu ya Simba, kuonekana kuwa na matokeo dhaifu au matokeo ambayo hayaridhishi, kuhakikisha kwamba Simba wanakuwa katika sehemu ambayo ni sahihi. Na kama tunavyojua Simba baada ya ligi kuu kutamatika, yani Tanzania bara, Simba Sport kushika nafasi ya tatu na nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Young Africans ambaye ndiye bingwa mwenyewe, na nafasi inayofuatia imeshikiliwa na Azam FC na nafasi ya tatu Simba Sport. Na ni kwamba kwa taarifa tu nikwambie Simba Sport msimu ujao hatashiriki tena CAF Champions League baada ya kutoqualify vile vigezo ambavyo wanavihitaji CAF Champions League kwa ajili ya kushiriki mashindano hayo. Ni kutokana tu na Simba kushuka nafasi kutoka katika nafasi ya pili hadi ya tatu. Kwa hiyo na tunavyojua CAF Champions League lazima uwe bingwa na pia uwe nafasi ya pili. Kwa hiyo kwa vigezo hivyo Simba hataweza kushiriki CAF Champions League kwa sababu hakuna kimojawapo ambacho amekifikia au amekitimiza kwa ajili ya.